Asante sana kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, mawaziri walio hapa, waheshimiwa wabunge, mwekezaji Mheshimiwa Shahbal, wakaaji wa hapa Starehe, hamjambo? God is good and all the time. Mnisalimie kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana Your Excellency. Kabla niseme moja nikukaribishe, ningetaka kumtambua waziri wetu wa mambo ya nchi za kigeni, Waziri Alfred Mutua, mpigeni makofi. Pia tuko na makatibu wa kudumu, tuko na Susan Mang'eni wa MSMEs, hiyo ndio mkubwa ya Hustler Fund, mpigieni makofi. Pia tuko na katibu James Muhat wa planning katika National Treasury, mpigie makofi. Mheshimiwa Rais, tunakuanga na furaha kila wakati tukitembea na wewe Jamhuri ya Kenya katika ziara zako za maendeleo, hasa huu mpango wa affordable housing. Rais, wewe umeweka mkazo na umetilia ya kwamba ni jukumu lako kama rais wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote watapata heshima ile dignity kupitia kuwa na pahali kunaitwa kwake. Na kwa hivyo tunafurahi sana tukiwa hapa Starehe kuzindua huu mradi wa kujenga manyumba, na hasa sana Mheshimiwa Rais, ile nafurahisha sisi zaidi ni kwamba hao vijana wetu na wasichana watapata kibarua hapa wa kufanya hii kazi ya huu mradi. Na tungetaka kumuuliza Mheshimiwa Shahbal na wale umeweka wasimamie, wale watajenga hapa ni mahasla. Hapana wekea hao pesa mpaka mwisho ya mwezi, patia hao kila Jumamosi ndio waweze kuendelea na mambo yao. Si mngetaka namna hiyo? Si kila Jumamosi ni sawa sawa? Ile ya mwisho ya mwezi hiyo ni ya bamonyenye na watu ya hali ya juu. Au mahasla kila Saturday wanapatiwa haki yao, wanajipanga huko mitaani. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, pia tungetaka tuseme serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto inashirikisha kila Mkenya katika maendeleo na hasa kwa mambo ya investment. Kuna wale madugu zetu walikuwa wanatupigia kelele pale kwa Azimio ya kwamba hatushirikishi kila mtu kwa mambo ya maendeleo. Tungetaka kuuliza hao wafike hapa leo. Huyu Mheshimiwa Shahbal ni kiongozi katika Azimio, lakini tunashirikiana na yeye because he has something to offer the people of Kenya. Kwa hivyo tunataka kuuliza wale wote wako huko, kama wako na mpango yeyote ya kubadilisha maisha ya Wakenya, wakuje wafanye kazi na Rais William Ruto. Ile hatuwezi kushirikiana na hawa ni ile maneno ya maandamano na kupiga kelele, hiyo hatuwezi. Lakini kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya kusukuma gurudumu la kubadilisha maisha ya Wakenya, tutashirikiana na hawa. Na kwa hivyo Mheshimiwa Beatrice Elachi, karibu kwa Rais Ruto, ukuje tufanye maendeleo. Na nimefurahi sana kukuona hapo, na nitaumia sana nikikuona pale kwa maandamano, kwa sababu wewe huwezi tupa mawe, tunakujua. Ni maendeleo ama ni maandamano? Maendeleo ama maandamano? Maandamano ama maendeleo? Sisi tunasema kila mtu yuko tayari kwa maendeleo. Hapana, huyu Jalango ni wetu tayari. Si mnajua Jalango? Hata siku alitembelea rais, walienda wakamfukuza kwa mkutano. Kwa hivyo rais wetu tunasema, nikimalizia, rais, nimesema jana na ninataka kurudia, walikuwa wametafuta ma headline kumkashifu huyu rais wetu Ati kuna watu wanamulika kwa sababu ya mabadiliko katika sekta ya gas na sekta ya maziwa. Tungetaka tuambie hiyo watu ya maheadline na watu ya maandamano, mambo ya mtungi ya gas lazima bei iteremuke, na njia ya kuteremusha mambo ya mtungi ya gas ni kulete competitors wawili watatu washindane, kwa sababu yule mzee mwenye hiyo mitungi ya gas alikuwa anatuuzia ile bei anataka. Na kwa hivyo tuwaambie hawa, mufanye maandamano, muandike ma headline, bei ya mtungi ya gas lazima iteremuke chini ya uongozi wa Rais William Ruto. Pia tungetaka kuambia ile mtu ya maziwa ya kwamba mambo ya monopoly ndio imeumiza Wakenya. Nyinyi mlikuwa mnanunua maziwa vile mnataka, mnatuuzia vile mnataka. Tutaweka watu wengi washindane, ndio wakulima wapate haki yao na bei ya maziwa iteremuke. Na Mheshimiwa Rais, wewe usitishwe. Unajua hao watu ya maandamano wanajaribu kumuuzia huyu rais wetu uoga. Hawa unajua walikuwa wamezoea kuuzia watoto ya Cerelac uoga. Huyu ni chuma ya zamani, hawezi nunua uoga. Na kwa hivyo tunawaambia hawa wakae kando, waangalie vile Kenya itaongozwa. Na rais, jana nimetangaza, hawa jamaa wanatupigia kelele, wanasema ati tuteremshe bei ya unga. Tulikuta wamepandisha unga mpaka 230. Wewe rais umeng'ang'ana, imeanza kuteremuka, imefika 180 ikiendelea chini na itaendelea kuteremuka. Na pia tunataka kuambia hawa, jana rais tumewaambia hawa, nimepatia hao ilani. Baada ya wewe kutangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya, walienda kotini wakaweka kesi, wakijua hakuna pahali hiyo kesi inaenda. Maana ya kuweka hiyo kesi, walitaka wakae ofisi ndio wapore mali ya Kenya.